Mheshimiwa Rais, awali ya yote nitumie nafasi hii kukushukuru kwa wewe kuja kuweka jiwe la msingi katika bwawa hili kubwa ambalo linaashiria awamu ya pili ya upanuzi wa kiwanda cha Mtibwa. Kama utakumbuka mwaka 2022 Mheshimiwa Rais ulitembelea kiwanda cha Kagera Sugar ambacho ni sister company ya kiwanda hiki, ukaona teknolojia za wanazofanya na expansion ya shamba kubwa la miwa. Mheshimiwa Rais, sisi kama wakulima tunaendelea kukushukuru sana kwa support unayotoa katika sekta hii. Mheshimiwa Rais, upanuzi huu utaongeza uzalishaji wa sukari katika kiwanda hiki kutoka tani 80,000 mpaka tani 130,000. Lakini kwa sekta nzima ya sukari, Mheshimiwa Rais, serikali yako, na hapa mwenyekiti wa bodi amezungumzia swala la utabiri wa sera. Sera zako zinatabirika na ziko stable. Hatujawahi kubadilisha msimamo wa kisera katika sekta ya sukari. Sekta hii iko stable na serikali inailinda na itaendelea kuilinda siku zote. Mheshimiwa Rais, serikali imeendelea kuisupport sekta hii ndogo ya sukari. Sekta hii inachangia 1% ya pato la taifa, lakini inaajiri zaidi ya watu 20,000 katika mnyororo wa kuanzia shambani mpaka viwandani. Lakini kwa mwaka serikali yako inatoa incentive yenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 220 kusapoti sekta hii ya sukari. Mheshimiwa Rais, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali hii ina commitment katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, jambo la pili kabla hujafika leo, na hapa amesema mwenyekiti wa bodi ya Mtibwa, leo waliongelea ombi la umeme. Namshukuru naibu waziri wa nishati, tulifanya kikao kidogo na mmoja wa wakurugenzi ndugu Nasor, tukajadiliana namna gani umeme utafika hapa Mtibwa. Kuna majadiliano yamejadiliwa kwa ufupi, na tutaamini kwamba baada ya hapa majadiliano yataendelea kati ya Wizara ya Nishati na kiwanda cha Mtibwa ili kuweza kuhakikisha kwamba umeme waliouomba unafika kuweza kufacilitate ile phase 2 ambayo waliiomba. Katika mazungumzo ya awali tumekubaliana kutakuwa kuna PSA agreement ambapo wao watauvuta umeme kutoka pale ambapo substation itakuwa imeishia, watauleta kiwandani ili waweze kujadiliana more detail namna gani gharama zao wataweza kurecoup. Kwa hiyo majadiliano haya yataendelea Mheshimiwa Rais, kwa hili jambo liko kwenye hatua nzuri na Nasor tumefanya naye kikao kabla ya wewe kufika katika eneo hili. Mheshimiwa Rais, mahitaji yetu ya sukari katika nchi ni jumla ya tani 650,000. Mwaka huu tunataraji tunaweza kuzalisha tani 550,000 kama hali ya mazingira itakwenda vizuri kama tunavyotaraji. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, sisi kama nchi ni net importer wa industrial sugar. Ulinipa maelekezo hivi karibuni Mheshimiwa Rais nikutane na wazalishaji na nitakutana nao. Tulikuwa tukutane tarehe 26, tutakutana nao baada ya shughuli ya 8/8 kuweza kujadiliana baadhi ya mambo. Tumekubaliana kwamba kama sekta inatanuka namna hii, kesho utaenda Kilombero kuweka jiwe la msingi expansion, leo utakwenda Mkulazi kwa ajili ya kuangalia expansion ya tani 50,000 inayoendelea pale, lakini tunaye Lake Sugar anaingia, tunaye Kasulu Sugar anaingia. Kwa hiyo matarajio yetu 25 26 tutaweza kufika wastani wa tani 750,000 ambazo tulikuwa tumejiwekea kama lengo la mpango wa maendeleo la mwaka 2025. Na baada ya kufika 2030 tunaamini miradi yote hii ikikamilika, nchi yetu itakuwa ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani milioni 1 ya brown sugar. Kwa hiyo ni wakati sahihi kama taifa kwenda kwenye industrial sugar ili tuweze kubadilisha hili tatizo. Jambo la pili ambalo Mheshimiwa Rais nitaka niligusie mbele yako na niwape confidence taasisi za fedha na wawekezaji. Sasa hivi tunaandaa dira ya 2025-2050. Moja ya area ambayo inaangaliwa kwa kina na wenzetu wa Wizara ya Mipango ni kuanzisha agricultural financing policy katika nchi ili kuweza kuzifanya taasisi za fedha ziweze kutoa mikopo ya muda mrefu kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu kwa regulations zilizopo bado wanatumia sera zile zile za microfinance na short term lending ya miaka 5 labda miaka 7. Kwa hiyo katika sekta ya kilimo hiyo ni changamoto, na ulitupa maelekezo mimi na Waziri Kitila na Waziri wa Fedha tumeshakaa Na tumeshakaa na watu wanaoshughulika na sera za wanaosimamia sera za benki. Sasa hivi kuna kazi inaendelea kwa ajili ya kuandaa National Agricultural Financing Policy ambayo itaguide uwekezaji wa sekta ya kilimo kwa muda mrefu ili kuweza kuondoa hizi short term financing ambazo imekuwa ni kilio cha muda mrefu cha watu walioko katika sekta hii. Mheshimiwa Rais, nataka jambo la mwisho ni washukuru Mtibwa Sugar. Wameanza kununua miwa ya wakulima wadogo na wameianza hivi karibuni na hawadaiwi na wakulima. Na nataka niwahakikishie wakulima wote wa Mtibwa wako kama 900. Tumekubaliana na mwekezaji anavyoipa priority miwa yake ndivyo hivyo hivyo ataipa priority miwa ya wakulima, na hali hii itaendelea na mahusiano yataendelea kuwepo kama kawaida. Mheshimiwa Rais, nimalizie tu kukushukuru kwa dhati kwa support unayotupa katika sekta hii ndogo ya sukari na support unayoipa sekta nzima ya kilimo. Mwaka huu umetoa fedha kwa ajili ya Wizara ya Kilimo kuanza kujenga pale Katrini kituo kikubwa cha uzalishaji wa miche ya miwa kwa ajili ya wakulima wadogo, na kazi hiyo imeshaanza kwa ajili ya kuwapa wakulima wadogo mbegu za kuzalisha miwa ambayo itakuwa kwa gharama nafuu kabisa, ili wakulima kuweza kuzalisha kwa kiwango kikubwa na kupunguza gharama za uzalishaji. Lakini umetoa fedha kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu kwenye bonde la mto Kilombero, ile Kilombero Basin, jumla ya hekta 57,000 kwa ajili ya kufanya flood control na kujenga mabwawa na kuhakikisha kwamba wakulima wa ukanda ule na wenyewe wanaanza kwenda kwenye irrigation. Bila kwenda kwenye irrigation, Mheshimiwa Rais, bado wakulima wetu watakuwa kwenye wakati mgumu, na sisi kama wizara umetupa maelekezo kwa ajili ya kuwekeza katika maeneo ya umwagiliaji, na wakulima wa Mtibwa, mkurugenzi wa bodi ya sukari yuko hapa tayari, tumeshawapa maelekezo wafanye mapping ya wakulima wote walioko Mtibwa ili waingizwe katika mpango wa kuwekewa miundombinu ya umwagiliaji waweze kuzalisha kwa kiwango kinachotakiwa na kukidhi mahitaji ya kiwanda. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako naomba nimkaribishe mwenzangu Waziri wa Viwanda ili aweze kusalimia dakika moja. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Selemani Jafo, Waziri wa Viwanda na Biashara.
Mvomero oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu, nawashukuru sana kwa sababu nitakuwa na muda mwingi wa kuongea kule Mkulazi, na kwa vile muda mwingi umeshapita sasa, niwashukuru. Aminini, tuko pamoja kwa lengo kubwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatupoi, kazi inaendelea. Asanteni sana.
Makofi tena kwa Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nikukaribishe uweze kuongea na wanamtibwa.
Wote tusimame, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera wanamtibwa.
Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania ya viwanda oye! Peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera.
Oye! Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Waziri wa Viwanda, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mlioko hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Rasi na Kamati ya Ulinzi na Usalama Mkoa, Mwenyekiti wa CCM Mkoa, lakini nimeona na viongozi ngazi ya taifa, naona waneki wapo hapa. Kwa hiyo uongozi wa CCM kutoka neki, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya tuliopo, waheshimiwa wabunge mliopo pamoja nasi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bodi, Menejimenti, wafanyakazi wa Mtibwa Sugar, nimeona watu wa mabenki wako hapa, CRDB, NMB wote wako hapa. Najua hawa ndio watoa fedha kwenye miradi hii. Wakuu wa taasisi za umma na binafsi mliopo nasi, viongozi wa dini, wanahabari, wazee wetu wa Mtibwa, wanamtibwa wote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nyuma kule Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Waheshimiwa, kwanza nami niongeze sauti kwenye kumshukuru Mungu tufikisha Mtibwa salama. Ni mara yangu ya kwanza kuja Mtibwa, lakini waahidi haitakuwa ya mwisho. Nitakuja tena Mtibwa, mtakuja kuona yanayoendelea baada ya uzinduzi wa bwawa hili. Kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia nitumie fursa hii kuipongeza bodi na management ya kiwanda cha mradi na kiwanda kwa mradi huu muhimu unaoendana na uhalisia wa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini pia nimpongeze mwekezaji kwa kuwaamini vijana wa Kitanzania ambao wamenipa maelezo ya kina ya ujengaji wa mradi huu ambao leo nimeitwa kuja kufungua, na kwa maelezo niliyopewa najua ni mradi mahiri, mradi makini, na nimeambiwa hawataishia hapa, lakini vijana hawa wana mabwawa mengine mawili wanakwenda kujenga. Kwa nakushukuru sana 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 mwekezaji kwa imani yako kwa vijana wetu. Lakini pia niwapongeze vijana kwa kujiaminisha na kufanya kazi hii kwa umahiri mkubwa. Lakini pia nikupongeze mwenyekiti wa bodi kwa uwekezaji uliofikia katika awamu hii ya mradi huu mpya milioni 155 dola za Kimarekani, lakini alikuwa ananong'oneza kwa ujumla mradi wote hapa Mtibwa ni dola za Kimarekani 305 milioni. Huo si mradi mdogo ndugu zangu. Miradi kama hii tulizoea kuiona kwa wawekezaji kutoka nje wanaokuja ndani, lakini leo mradi huu unafanywa na mwekezaji wa ndani, lazima niwapongeze sana. Lakini uwekezaji huu uliozidi umewezesha kukuza uzalishaji wa sukari kutoka tani 15,000 mwaka 2017 hadi tani 82,500 zinazotarajiwa mwaka huu wa fedha. Nataka niwashukuru sana wafanyakazi. Tija na uzalishaji
Ili viweze kunufaika na soko la ndani na nje ya nchi
ambalo ni kubwa tu. Kama mnavyoelewa sasa tunajenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu ili tufikie masoko makubwa. Tunalenga kufika DRC. DRC ni soko kubwa mno. Kwa hiyo sukari yote itakayozalishwa Tanzania italiwa ndani, lakini tutaweza kuuza pita Burundi, DRC na nchi zitakazotaka sukari yetu. Hatutakuwa na shida ya usafiri. Nataka nikumbushe kuwa serikali imekuwa ikiunga mkono sekta ya sukari ikiwemo kutoa misamaha ya kodi. Kodi inayosamehewa na serikali kwa viwanda vya sukari vitano nchini ni shilingi bilioni 246 milioni 600 kama na 60 hivi, ambapo kiwanda cha Mtibwa kwa kipindi cha miaka 10 tulisamehe kama bilioni 80 hivi na milioni 900 na kitu. Kwa hiyo mmepata share kidogo. Sasa kila mnavyotanuka msamaha utazidi, lakini tanukeni, zalisheni ili tuone kuna haja ya kusamehe zaidi. Lakini nataka niwatie moyo kuendelea kutekeleza dira ambayo mmejiwekea inayoelekea kwenye uzalishaji wa tani 150,000 au 150,000 ifikapo mwaka 28 29, na mimi namuomba Mungu awawezeshe muweze kufika huko. Nataka pia niwasihi kuendelea kuwekeza kwenye teknolojia na mbinu za kisasa katika uzalishaji. Kama mlivyobuni bwawa hili la umwagiliaji, basi muwe mnabuni mbinu nyingine ambazo zitapunguza gharama za uzalishaji lakini zitaleta tija zaidi. Wakati mwenyekiti wa bodi anasoma risala, kuna maombi yametoka ambayo kwa bahati nzuri Waziri wangu wa kilimo ameshajibu lile la umeme, na mimi nashukuru kwamba mmekwenda kwa haraka na kulifanyia kazi hilo. Lakini pia kuna barabara ya ombi la barabara ya Wami Dakawa Madizini. Nataka niseme tu kwamba nalichukua. Nilikuwa najiuliza kama hii barabara inaingia TARURA au inaingia TANROADS. Sasa tutakwenda kukaa na mawaziri wangu tuone ingie wapi, kama ni TARURA au TANROADS, halafu tuone jinsi tutakavyoweza kuijenga na pengine kuijenga kwa nguvu ya pamoja baina ya serikali na mwekezaji. Kwa tutaangalia jinsi ya kufanya. Lakini niwapongeze kwa kuzalisha ajira nyingi. Wakati tunazungumza uliniambia ajira ndani ya kiwanda hiki ni 8,000. Lakini utakapoanza kujenga kiwanda chengine na kuzalisha ajira zitafikia 11,000. Lakini kwa upande mwingine mmesababisha ajira 9,000 za wale walima miwa nje ya mashamba yenu. Kwa hiyo ajira iliyoletwa na mradi huu ni kubwa na nasema hongereni sana. Lakini kwa sababu ya kazi kubwa mlioifanya, basi nikuhakikishie ombi la barabara tunakwenda kulifanyia kazi. Nina mambo machache ya kusisitiza. La kwanza niseme tu kwamba jukumu la serikali ni kulinda na kutetea maslahi ya makundi yote katika jamii. Hivyo inapotokea serikali inasimamia upande wa kundi lisilo na nguvu, ni katika kutimiza jukumu hilo na kutetea maslahi ya makundi yote katika jamii. Hivyo serikali inaposimama kwa upande wa wananchi wanaotaka sukari ya uhakika kwa bei himilivu, inafanya hivyo kwa msingi huo na si vyengine vyovyote kwamba tuna shari na viwanda au vyovyote vile. Tunalinda uwekezaji, tunalinda viwanda, lakini lazima tulinde na wananchi wetu. Wanasema chakula ni siasa. Ukiwa hakuna chakula hapa, ile Generation Z haitakaa kitako, itaingia barabarani. Au ukiwapandishia sukari ikifika kilo 7,000, 8,000, 9,000, hawatatulia, wengine wote hao hawatatulia. Kwa hiyo lazima tulinde maslahi ya kote kote. Lakini jengine, serikali inaamini katika sekta binafsi na ndiyo maana inaendelea kuimarisha sera na sheria mbalimbali ili kuimarisha mazingira ya biashara nchini. Sasa kuna lugha hii tunataka kuona sera zinazotabirika, tunalibeba, lakini nataka niwahakikishie kwamba sera zetu zinatabirika. Sababu kama mlivyoona kutoka 2017 mpaka mwaka huu, ile quantum jump ya uzalishaji ni kutokana na sera hizo kuwa zinahimilika na zinaeleweka. Mengine waziri atakuja kuzungumza, hasa mambo ya uzalishaji na usambazaji. Ikifika wakati waziri atakuja kuzungumza nanyi. Lakini nataka nisisitize moja ambalo la mazingira. Nimeona kazi nzuri sana mlioifanya ndani ya mradi huu, ndani ya uwekezaji huu. Ujenzi wa mabwawa haya pia ni kazi nzuri sana. Kwa hiyo niwaombe sana mwatumie vizuri maofisa mazingira, wale ambao mmewaajiri hapa, lakini wale wetu wa ngazi ya taifa. Kwa ninavyoona, lazima swala la mazingira liwe linatiliwa maanani sana kwenye mashamba, kwenye bwawa na hata ndani ya viwanda. Kwa hiyo nisemee tu kidogo suala la mazingira litiliwe maanani. Alafu ni taarifa tu kwamba nadhani jana nilipokuwa nikizungumza na wazee jioni ile, nilitoa taarifa kwamba katika kufanya sera zitabirike, hasa sera za kodi, tayari tulishaunda kamati inayokwenda kuangalia mfumo wote wa kodi wa Tanzania na kutuletea mapendekezo yao nini tufanye ili uwekezaji sekta binafsi inawiri ndani ya nchi na wote tuelewane kwenye mambo ya kodi na uwekezaji uzidi kukua nchini. Kwa baada ya kusema hayo, niwashukuru sana sana sana. Nashukuru leo kwa kukaribishwa kwenye mradi huu.
Nashukuru heshima mlionipa ya kuja kuzindua bwawa hili, na ni imani yangu kwamba yale mengine mawili yaliyobaki yatajengwa na atakapokamilika mtaniita tena nije niangalie. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante sana.